Mama yake na Elizabeth Michael aka Lulu ameandika ujumbe ambao unatafsiriwa kwa namna ambayo ina utata kwa sasa hivi katika mtandao wa Instagram, and of course huo ujumbe umekuwa ukitrend, na kama mnavyojua Mama Lulu yuko katika ukurasa katika mtandao wa Instagram na ana page yake ambayo anaposti vitu mbalimbali. Sasa tutapitia kwa pamoja tuweze kusoma huo ujumbe na pia nitakupatia kidogo background ya wawili hawa, yaani Lulu na mama yake, ni kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea hasa katika mitandao ya kijamii. Lulu amezaliwa yeye pamoja na mdogo wake huyo paa, ambapo kijana amekuwa kweli kweli, kwa sababu Lulu amekuwa akimlea na amekuwa akitupostia mara kadhaa picha za huyu mtoto tangu akiwa anasoma primary school mpaka sasa hivi amemaliza shule ya upili au sekondari. Sasa baada ya matokeo kutoka, nadhani mnaelewa kwamba matokeo ya form 4 tayari yameshatoka na kijana huyu alikuwa anasoma Feza Boys na Lulu ndiye ambaye alikuwa anapambana kwa ajili ya kuhakikisha ada zinalipwa na maisha mengine yanaendelea. So Lulu katika kumpongeza mdogo wake huyu, na jamani niwakumbushe tu ada ya Feza Boys sio ya masihara, yani ni ada ada kweli. Lakini uzuri ni kwamba watoto wamefaulu sana. Sasa Lulu katika kumpongeza akawa ameandika ujumbe huu hapa ambao unasomeka kwamba asante kwa kunitoa kimasomaso. Ameanza na kuandika Dear First Love Eric, kwenye mabano akaandika Iki, nadhani hili ndio jina lake la nyumbani huko. And then akaendelea kwa kusema kwamba asante kwa kunitoa kimasomaso. Kukuona unakuwa na kuanza kujitambua na kupambania ndoto zako ni safari nitakayotamani kuirudia tena kama nitatakiwa kuirudia. Asante kwa usikivu na heshima kwetu familia na huko masomoni ulipotoka. Kwenye mabano akaandika najua hutakagi kupostiwa lakini leo niache kidogo. Halafu akaweka emoji ya kucheka sana. And then akaendelea kwa kusema kwamba kwa mume wangu Majizo I say hapa nakuwa emotional kweli kweli. Asante kwa kuwa na mimi katika safari hii ya malezi ya vijana wetu. Wewe ni zaidi ya baba bora na mengi zaidi kuhusiana na wewe nitaongea na mwenye dunia yake magotini. We made it baba. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Majizo ameshiriki kwa kiasi kikubwa sana katika ulipaji wa ada na kumsomesha kijana huyu. Kisha Lulu akamaliza kwa kusema, sasa hapa ndipo utata unapoanzia hapa, ama mambo yote haya yalianzia katika statement hii hapa ya mwisho ya Lulu. Lulu akaandika kwa kusema kwamba sema shule zingine bwana ndo moja zote, yani ndo one division 1 zote bwana, ambayo ni fedha hiyo. Alafu akasema kwamba kumbe mtoto akifaulu ni raha hivi, subiri nimtafute mama yangu nikamwombe msamaha kwa maumivu niliyompatia. Huyo ni Eliza ambaye ameandika hivyo katika Instagram yake akiwa amemalizia na kasentesi kwa kwenda kumwomba mama yake msamaha kwa kumsumbua alipokuwa mtoto. Mnajua tena mambo ya ujanani, kumsumbua mama, unasomeshwa lakini unakuwa na vurugu za hapa na pale. So amesema anataka kamwombe mamake msamaha kwa kumfanyia vurugu zote hizo. Of course alikuwa anaandika kama maskhara hivi. Sasa mama akaona huo ujumbe wa Elizabeth Michael na mama akaamua kuujibu kupitia post ya Instagram kama ambavyo Elizabeth Michael aliamua kuposti katika Instagram. Mama aliposti picha ikimuonesha mtoto wake pamoja na mdogo wake, yani Lulu pamoja na mdogo wake ambaye hao ndio watoto wake. And then akaandika hivi, maneno yako yamenigusa moyo wangu mwanangu, huenda hatujaelewana. Pigia mstari neno hatujaelewana kwa sababu hatujui hawajaelewana nini. And then akaendelea kwa kusema kwamba lakini kumbuka, hakuna upendo mkubwa kama wa mama mzazi kwa mtoto wake. Najua siku moja tutakutana, sio kwa sababu mimi ni mkamilifu, bali kwa sababu moyo wangu haujawahi kukata tamaa juu yako. Na kusubiri si kwa maumivu bali kwa matumaini, na kupenda zaidi ya unavyoweza kuelewa. Ujumbe huu umeandikwa, mama anaonekana alikuwa emotional kama ambavyo Lulu mwenyewe ameaddress emotional. Lakini mama anaonekana kuna mengi mengineyo ambayo yako nyuma yake yamejificha, ambayo kiukweli kwa namna moja ama nyingine yanamuumiza huyu mama. Na za chini ya carpet ama za ndani kabisa inasemekana kwamba Lulu na mamake wamekuwa hawako na mahusiano mazuri sana kutokana na kuitirafiana, itirafu za hapa na pale, nadhani mnaelewa. Kuna baadhi ya Familia inakuwaga na migongano, aidha mama na mtoto, mtoto na mama, ndugu kwa ndugu, watoto kwa watoto. Sasa Lulu ilikuwa kidogo kuna hitilafu. Haya ndio mambo ambayo tumekuwa tukiyaona katika mitandao ya kijamii kwamba Lulu na mama yake kidogo mambo yanaenda kombo kombo. Sasa ukiunganisha dots za hii statement ya Mama Lulu kwamba siku moja tutaonana, utajiuliza kwamba ina maana sasa hivi hawaonani, what's going on here? Yani inakuwaje hapa? Lakini kikubwa mimi nilichokipenda kutoka kwa Mama Lulu, amemshukuru Lulu kwa kumlea mdogo wake vizuri. Inamaanisha kwamba Lulu amebeba jukumu la kumlea mdogo wake ambaye ni mtoto wa mama yake. And of course inaonekana Mama Lulu ana watoto wawili, ambapo ni Lulu na huyo mdogo wake wa kiume. Sasa comment za waja bwana katika hizo posti ambazo zinamuonesha Mama Lulu ama zinaonesha statement ya Mama Lulu, tupitie kidogo usi. Kuna mtu anasema kwamba kuna muda wazazi wetu wanazingua mpaka unasema basi inatosha sasa. Kikubwa namsaidia wadogo zangu, yeye ajipambanie. Huyu yeye ametoa maoni yake binafsi. Yani mwenyewe ameamua kujiongelea yeye mwenyewe. Hataki kumsaidia mzazi wake isipokuwa anasaidia wadogo zake. Sijui amekosana nini na mzazi wake. Na ndio maana nikasema kwamba kuna baadhi ya wazazi kiukweli wanasema mzazi akosei, lakini wazazi wanakoseaga, eh? Naelewa hilo, eh? Kwa hiyo kuna watu wengi wanaishi kwenye maumivu yaliyotokana na kukosewa na wazazi wao, na inakuwa ni ngumu kuweza kupata msaada kwa namna yoyote, kwa sababu mzazi ndio utakuwa umkimbilie ili akusaidie, lakini sasa yeye ndio anakuwa anakukosea na huwezi kwenda kumwambia mtu mwingine, inakuwa ni aibu, eh? Mwingine akasema kwamba huyu Lulu kwa muonekano tu anaonekana mkorofi. Sawa, mama yake ana matatizo, lakini akumbuke asingemfikisha hapo alipo alivyokuwa jela. Mbona alikuwa anaenda kumuona? Je, hakuona kama mama yake ana matatizo? Mimi mama yangu siwezi kukaa naye vibaya hata nikosee vipi. Mama mbaya ni yule aliyeshika mimba akaona aitoe ufie mbali huko, lakini amefika hapo. Alo, ama kweli maskini akipata. Nadhani unaweza ukamalizia hiyo statement hapo, eh? Maoni yamekuwa ni mengi na kila mmoja amejaribu kuchangia kwa mtazamo wake, na nadhani unaona jinsi ambavyo watu wanajaribu kutoa maoni kufuatia ama kulingana na wanachokisikiaga mtandaoni kwamba Lulu na mama yake hawako sawa. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiendelea kutoa maoni wakipita humo humo kwenye Lulu na mama yake hawako sawa, na wengi wanamlaumu Lulu kwa nini anakuwa hayuko sawa na mama yake. Kuna mwingine akawa amecomment na kusema kwamba kila mtu apambane na mzazi wake tu, hakuna namna watapatana, hakuna usiku uliozidi mwanga. Nadhani mnaweza mkaona kila mtu anaamini kwamba Lulu na mama yake hawako sawa, na hiyo statement ndio ambayo imekuja kukazia kabisa. Kwa hiyo comments ndio hizo guys. Sijajua nyinyi mnaonisikiliza hapa mna maoni gani juu ya hili. Natamani kusikia maoni yenu pia ili tuweze kujifunza kwa namna moja ama nyingine kupitia kwa watu wetu maarufu na the way wanaishi na ndugu zao ama wazazi wao, changamoto wanazozipitia. Japokuwa Eliza hajawahi kutaka kuweka chochote kile hadharani kwa sababu vitu vingine ni design kama vinaweza vikakuletea tafaruku, aibu katika jamii. Kwa hiyo Lulu ameamua kunyamaza. Comment ya mwisho ambayo nitakusomea, huyu anasema kwamba kama mtu hataki kuacha pombe kila siku kwa waganga, huyo mtu inabidi ukae naye mbali. Alafu akamtagi kabisa Elizabeth Michael, alafu akasema achana naye kabisa, usiongee naye. I don't know who is this guy ana confidence ya kuzungumza vitu vyote hivi as if ako na ushahidi. Anyway, jamani, acheni niishie hapo. Bye.